Unaweza ukatimiza kusudi lako katika maisha. Na ukikosa kutambua na kutimiza kusudi lako katika maisha, utabaki kipofu katika safari hii na utahangaika kama mfungwa na kama muombaji, kama bega katika maisha haya.
Yeah. Mm. Hilo ndilo swali lingine nilikuwa nataka nikuulize tu ndio tuweze kuingia sasa rasmi.
Naam.
What are the dangers?
Okay, hatari zipi zilioko wakati unakosa kugundua kusudi lako?
Ni hatari zipi? Kusudi lako ndio.
Jambo la kwanza, hatari ya kwanza ni kwamba unaishi maisha ya wengine ambayo sio yako.
Mm. Maisha ya wengine si yako.
Ambayo sio yako. Jambo la pili, sehemu yako inabaki ikiungua ama ikiharibika, maana hakuna mtu wa kuishughulikia.
Oh. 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 I tell you.
Jambo la tatu ni kwamba unaishi maisha ya
Mm.
kutotimiza ndoto zako kwa maisha, maana ndoto yako hutimia tu wakati kusudi lako limekubaliana na wewe.
Ah, hiyo ni point ya TV.
Hii ni ya TV.
Ehe.
Ya kwamba kusudi lako, ndoto yako hutimia wakati kusudi lako katika maisha inakubaliana na kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Mm. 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 Wow.
Usipokuwa na hilo kusudi, ndoto zako haziwezi zikatimia.
Wow.
Haziwezi zikatimia popote.
Mm. Mm.
Jambo lingine ni kwamba unapokosa kutimiza ndoto zako, unaishi maisha ya kupimiwa na wanadamu.
Mm. We.
Unaishi maisha ya kupimiwa na wanadamu ni kwa sababu hauna chako.
We.
Ni kama unalishwa, unakula chochote. Unajua mwenye ana chake, kuna mtu alisema kwamba ukiwa kwa jirani, kwa wenyewe, hata mtoto wa jirani akija kunyang'anya kipande ya nyama kwa sahani, utakuwa unacheka tu, unamwambia, "Hey, toto, toto," unacheka tu.
Mm. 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 Mm.
Huwezi ukanung'unika ama ukafanya chochote.
Uko kwa wenyewe.
Ni kwa sababu uko kwa wenyewe. Hivyo basi, pasipo kutimiza kusudi lako, utakuwa unaishi kwa wenyewe, ni kama unaishi kwa wenyewe.
Eh. Ah, I tell you. Yeah. Mm.
Mwisho kabisa ni kwamba usipotimiza kusudi lako, utatolewa, mwingine arudishwe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo chanzo cha vifo vya mapema ni watu wengi kutojua jinsi ya kutimiza kusudi lako.
Ndio.
Because now kama hutimizi kusudi lako, there's no reason for your existence. Hakuna sababu ya wewe kuishi. Hivyo basi utaondolewa.
Thank you.
Sitaki niondolewe mimi.
Hata mimi nimekataa.
Unakumbuka, kumbuka siku moja Musa akaambiwa ya kwamba leta watu 72, alafu nitatoa roho aliye ndani mwako ni wagawie.
Ah, nimekataa. Mm. Ni
Can you imagine power yenye ilikuwa ndani ya mtu mmoja inatolewa, inasubtractiwa ili wapatie watu wengine because you are not able to fulfill that purpose.
Najaribu kuweka hiyo picture eh.
Mimi yangu nitajitahidi ili isiondolewe, isipunguzwe mahali pale.
Ah, Mungu, mimi nimekataa na yangu. Wala lolololo. Lakini huyu Musa kwani alikuwa na nguvu gani hii?
Huyu
Itolewe prr, yako weka kwa huyu, weka huyu.
jamaa alikuwa na uwezo wa kuadvise Mungu na Mungu anasikia. Aliadvise Mungu. Siku nyingine Mungu akataka kuharibu Waisraeli wote. Mungu akasema, Mungu hapana. Atu tumetoa wote kuwaleta hapa, kuwaua hapa, watu wasikie umewaua hapa. Mungu, don't do that. Mungu akasikia advice ya Musa. Yaani mtu ambaye mwimbaji akauliza, tutoe wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anaishi ndani mwake?
I tell you. Kama huyu. Mm. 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 Sela.
Sela.